We, jina langu la utani hilo. Malaya, we, jina langu la utani. Makuku ni mengi, makuku. Yeah. Malaya.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inamuhusu Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amewashangaza watu wengi sana. Watu wamekuwa na ile misunderstanding fulani hivi, yani kwamba hawajamuelewa alikuwa pointi yake ni nini mpaka ameamua kuzungumza hivi kwa nguvu, kwa sauti ya hali ya juu, au ndo ngoma yake mpya ambayo inatoka au namna gani vipi? Kitu ambacho Harmonize amekisema bwana ni kwamba alikuwa kwenye boti. Unaona hivi karibuni bwana Konde alikuwa kwenye boti, na hii ilikuwa ni party ambayo ilikuwa inafanyika kwenye boti kama kawaida. Nadhani tunafahamu kwamba ma celebrity wengi tu hapa Tanzania wamekuwa na hiyo tendency ya kufanya party kwenye boti. Unaona? Sasa Konde naye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafanyaga hivyo mara kwa mara. So katika hii party bwana kulikuwa kuna vinywaji, kulikuwa kuna wasanii tofauti tofauti, kulikuwa kuna mamodo humo. Nadhani tunafahamu kwamba Miriam Odemba naye pia alionekana humo, alikuwepo Ibra, na pia vile vile kulikuwa kama vile uzinduzi au party fulani hivi ambayo inahusiana na ujio wa Ibra, kwa sababu tunafahamu kwamba Ibra alikuwa kimya kwa muda mrefu sana, zaidi ya miezi 8. Sasa amerudi tena katika game ya muziki wa Bongo Flava, so wakaamua Harmonize akamwacha kwanza atoe ngoma moja, alafu ile ngoma alivyoona kwamba ile ngoma haikufanya vizuri, ni kwamba Harmonize akaamua sasa aingilie kati kwamba katika next track au next project ya Ibra basi moja kwa moja ataivalia njuga kwa ajili ya kuipromote vilivyo. Kwa hiyo ndo promotion imeanza. Kwa hiyo Ibra amefanyiwa kama party fulani hivi kwa ajili ya release ya ngoma zake ambazo zinakuja. Amesema kwamba anataka kuachia ngoma kadhaa mfululizo kwa mwezi huu hapa humu mwishoni mwa mwaka humu, yani kuanzia Oktoba, Novemba na Disemba. Sasa Konde bwana, wakati hapo kwenye party humo bwana, kulikuwa kuna utani wa hapa na pale, lakini kuna maneno ambayo Konde ameyazungumza ambapo watu kidogo wakawa wanajiuliza kwamba yuko serious, anatania au ni nini. Tumemwona Harmonize akiwa anasema kwamba Malaya jina, yani Malaya ndo jina lake la utani. Sasa hiyo clip bwana imecirculate sana huko mitandaoni na watu wengi sana wameshangaa kuona kwamba bwana imekuwaje Konde Boy ameamua kuzungumza wazi hivyo kwamba Malaya ndo jina lake la utani. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Konde bwana ana majina mengi sana, wanamuita Teacher, Jeshi, wanamuita Harmonize ana majina mengi sana, ni kitu ambacho kinafahamika kabisa kwamba jamaa ana nickname kibao. Sasa hii issue ya yeye kuonekana kwamba anaongea anasema kwamba Malaya ni jina lake pia la utani ni kitu ambacho watu wengi sana wamejiuliza kwamba ni nini hasa ambacho kinaendelea kwa Harmonize. Sasa jambo ambalo labda ulikuwa ulijui ni kwamba hiyo bwana ni moja kati ya verse ambazo zinapatikana katika ngoma mpya ya Ibra. Umeona bwana? Ibra bwana ana ngoma mpya, na katika ngoma yake hiyo bwana kuna verse ambayo anasema hivyo. Kuna verse ambayo inasema hivyo kwamba Malaya ni jina lake la utani. Kwa which means kwamba hapo Harmonize alikuwa anaimba kipande ambacho kinapatikana katika wimbo wa Ibra mpya kabisa. Kwa hiyo usije ukadhania kwamba labda Harmonize yeye mwenyewe ndo ameamua sasa hivi ajipe tena hiyo nickname nyingine, yani kwamba Malaya ndo jina lake la utani. Hapana, hajamaanisha hivyo, bali tu ni kwamba tu yani Harmonize bwana alikuwa anaimba wimbo wa Ibra. Umeona katika track za Ibra ambazo zimetoka hivi karibuni, basi mojawapo ndo hivyo. Kuna moja kati ya verse ambazo zinasikika humo katika ngoma za Ibra. Kama umezisikiliza basi obviously utakuwa unafahamu kwamba kuna verse ambayo Ibra alikuwa anaimba hivyo kwamba Malaya ni jina lake la utani. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anaimba, hakuwa anamaanisha kwamba yeye ni malaya au namna gani vipi, kama vile watu ambavyo walivyoelewa huko mitandaoni. Kwa hiyo hii clip bwana imesambaa sana na watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba bwana Konde sasa kaishiwa nickname mpaka ameamua ajiite malaya jumla jumla yani au inakuwaje? So hivyo ndivyo hali ilivyo, nimejitahidi hapo kukuelezea ili uweze kuelewa. Kuna watu wengine wakawa wanadhania kwamba labda kuna walidhania kwamba labda kuna vitu ambavyo vinaendelea low key chini kwa chini, yani kati ya Harmonize na Kajala. Labda kuna watu wamehisi hivyo kwamba labda kuna jambo linaendelea kati ya Harmo na Kajala, na Kajala bwana akawa amekerwa na Harmonize, labda akamuita hilo jina kwamba Harmonize ni malaya na vitu vingine kama hivyo. Ndio maana umeona hata hiyo kuna baadhi ya pages zimepost hiyo clip ya Harmonize akiwa anasema kwamba malaya ni jina lake la utani, alafu akaambatanisha na picha ya Kajala pale. Kwa watu wanahisi labda kwamba Kajala labda amemuita Harmonize malaya, malaya akamjibu, alafu Harmonize naye pia akamjibu kwamba malaya ni jina lake la utani. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini all in all The main point na ukweli kuhusiana na hii situation nadhani imeshakuelezea vizuri tu kwamba huu ni mstari ambao unapatikana katika ngoma mpya ya Ibra, msanii wa Konde Gang. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna page imeripoti imeandika hivi: Harmonize malaya ndio jina langu la utani, amezungumza hayo Konde. Kwa mda useme bwana nyie, mbona lakini hivi? Kwa hiyo jina lake la utani ndo hilo? Yani anajiita malaya tena, he, dunia simama nishuke. Ndio maana nikwambia kwamba hii ni moja kati ya page, hii ni page wameandika hivyo. Kwa hiyo which means kwamba wameelewa vibaya. Umeona eh? Wameelewa vibaya, walidhania kwamba live kwamba Harmonize ndio sasa hivi anajiita jina hilo kama nickname yake. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kuna watu hapa wamekuja pia vile vile kuweka maoni yao katika comment section. Hapa kuna comment zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana, mbona kuna picha ya Kajala hapo? Ama ndio ili mambo yaende? Kwa mtu anasema bwana, yani Harmonize ana vituko. Kwa mtu anasema bwana, na wewe pia dunia simama. Na wewe nawe dunia husimama pindi mtu anapozikwa. Ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, nyie ushamba huu ni ushamba na kuvuta mizunde. Kwa mtu anasema bwana, kwani malaya mwenyewe anasemaje? Kwa mtu anasema bwana, Kajala anajuta kumvulia nguo Makonde, maana Makonde amekuwa kama domokaya. Okay, kwa mtu anasema bwana, wakomage nao pia vile kudeti na watu ambao wanavuta bangi. Kwa mtu anasema bwana, da kabisa kaka. Kwa mtu anasema bwana, mziki umemshinda huyu jamaa, bora tu akauze korosho kwenye upande wa mziki amebuma. Kwa mtu anasema da bwana, huyu jamaa fala kweli. Kwa mtu anasema kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba bwana, huu ni ushamba. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ndio maana nimekwambia kwamba watu wote hawa nadhani ambao wamekuja kuweka comment ambazo ni negative, kitu ambacho labda walikuwa hawajui ni kwamba hii ni moja kati ya verse ambazo zinapatikana katika track mpya kabisa za Ibra. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na tumejuaje kwamba hii ni moja kati ya verse ambayo inapatikana katika track ya Ibra? Ni kwamba kuna siku Harmonize alionekana akiwa yupo kwenye gari, alikuwa yuko na Sam Chaupole. Walikuwa wanasikiliza wimbo mpya kabisa ambao bado haujatoka, ni wimbo wa Ibra. Sasa katika ule wimbo wa Ibra ndo kulikuwa kuna haya maneno ambayo unayoyasikia hayo kwamba malaya ni jina langu la utani, which means kwamba ni ngoma ya Ibra ameandika. Ndo moja kati ya mistari ambayo ipo katika ngoma hiyo ndo hiyo ambayo Harmonize alikuwa anaimba hapo katika boti. So kila mtu ameelewa the way ambavyo ameelewa. Kuna watu wamekuja kumjudge moja kwa moja, kuna watu wamekerwa na kitendo cha Harmonize kuzungumza hayo maneno na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all nadhani nimejitahidi kukupa ukweli the way ambavyo mambo yalivyo. Basi moja kwa moja wewe pia labda kama umekutana na hii video au umekutana na hii clip huko mitandaoni ulielewa vipi? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Basi moja kwa moja sisi tutakuwa tukisoma na kureplay. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.